Ikuje chini. Ndio mnaona tunasema ya kwamba gharama ya matibabu vile vile ilipwe na bima ya afya ya serikali, ndio gharama ya matibabu ikuje chini, gharama ya maisha ikuje chini. Na ndio nimesema hivi, nataka mnisikize ndugu zangu. Wiki ijayo tunataka kongamano la Wakenya, mjadala ya Wakenya ya kuzungumzia uchumi na maendeleo. Tumezungumza siasa miaka nyingi, ama si tunajua vile sisi ndio mafundi wa siasa, ama eh? Siasa tunaelewa sana, tunasukuma siasa mpaka inakuwa matusi, mpaka inakuwa nini, lakini siasa ndio inaendelea. Lakini sikizeni my friends, siasa haiwezi kupunguza gharama ya maisha. Uchumi na maendeleo ndio itapunguza gharama ya maisha, ndio itafanya Kenya iwe ni nchi ambayo tunajivunia sisi wote. Na nimesema tuwe na mjadala, tukubaliane hii Kenya maendeleo itapatikana vipi? Hii Kenya uchumi tutaiguza vipi? Kwa sababu tukikuza uchumi, tukiendelesha maendeleo, nafasi ya ajira itapatikana, gharama ya maisha itashuka chini, tutazalisha chakula zaidi, tutafanya export zaidi, na Kenya itapiga hatua kama zile nchi zingine zilizopiga hatua mbele yetu. Na sikizeni marafiki zangu, mimi niko na imani kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu sasa niko na imani ya kwamba hii Kenya tunaweza tukaibadilisha iwe a higher income country, iwe a first world country. Inawezekana sisi tukiwa hai, we can do that. Kama wengine walifanya, nani alituroga sisi hatuwezi? Hata na sisi tunaweza bana, ama namna gani? Tunaelewana? Ndio hata wale wanajaribu kushindana na mimi nimewaambia, wacheni ukabila, wacheni matusi, wacheni vitimbi. Nyinyi mtueleze ajenda yenu ni gani, sera yenu ni gani, mpango yenu ni gani, ama namna gani? Kwani iko makosa tukiambia mtu atuambie mpango yake? Wasitupigie tu makelele, eh? Makelele bure. Unajua mtu kama hana akili, kelele ndio inazidi, ndio aonekane hako busy, ama namna gani? Sikizeni, mimi nimesema njia ya kupanga ajira Kenya, pale affordable housing nimetengeneza nafasi ya kazi 800,000. Pale kwa digital jobs nimetengeneza nafasi ya kazi 300,000. Pale kwa overseas employment nimetengeneza nafasi ya ajira 580,000. Hawa wenzetu hawa wanajaribu kushindana na mimi, watatengeneza nafasi ya ajira wapi? Watueleze, watuambie hii ya William Ruto imefika hapa, yetu tutafanya ifike pale. Mumesikia wakisema chochote? Maneno yao ni matatu: one term, Kasongo, must go. Nyinyi mnieleze, kwa hiyo mambo matatu iko nafasi ya kazi hapo? Wale watu ni wako chini sana bana. Sijui kama tunaelewana bana. Tuko pamoja? Tunaelewana? Mimi nimesema njia ya kuteremusha gharama ya chakula ni kupunguza gharama ya mbegu, kupunguza gharama ya mbolea, kufukuza wakora kwa wakulima, kuinua kilimo, tuzalishe chakula zaidi, unga ishuke chini, gharama ya maisha ishuke chini. Mpango yao ni gani? Wako na mpango wale jamaa? Mimi nimesema ili tupunguze gharama ya maisha ni kumsaidia mwananchi, kila mwananchi wa Kenya tumuweke katika bima ya serikali ya SHA, ndio akiwa mgonjwa asiuze mali yake, asiuze shamba yake. Nilisikia mwingine anajaribu kusema ati William Ruto anasema, oh, Wakenya milioni 32, kwani hii SHA ni ya Registration Bureau? Akili bwana, tumia akili. Yaani kusajili mwananchi ni ili tuwe na data, tujue wananchi ni wangapi katika zahanati gani, tujue madawa kiasi gani inahitajika, tujue wauguzi kiasi gani wanahitajika, tujue equipment ya kusaidia hawa Wakenya inahitajika kiasi gani. That is the purpose of science, of data, so that you can provide interventions that are driven by intelligence, by science, by data. Hauwezi kufanya kazi kubwa kama ile tunafanya using guesswork. Hauwezi kutumia uchawi. My friends, ama namna gani bwana? Sijui kama tunaelewana. Na sio wananchi milioni 32 peke yao tumewasajili. Tumelipa gharama ya hospitali bilioni 174 in the last 1.5 years. Huyu Sakaja yuko hapa, gavana wa Nairobi. County ya Nairobi tumelipa 9.8 billion shillings kwa mahospitali ya Nairobi kutibu Wakenya wanaoishi hapa Nairobi. That has never been done by any administration. Kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba Kenya isiwe ni ya watu wachache wenye wako na kazi, wenye wako na pesa, wenye wako na uwezo. Kenya iwe ni ya Kenya ya Wakenya wote. Ama namna gani, my friends? So mimi nitawauliza hawa majamaa maswali magumu. Mambo bado. Mambo bado. Ama ni namna gani? Unajua, wanafikiri ya kwamba wanaweza kututapeli. Hawa jamaa mnaona kama wanaweza kututapeli? Hatuwakuja watuimbie hapa hey.